Asante sana wapenzi watazamaji wa Star Station TV. Majina mimi ni Eli Mupuli Fils du Ciel. Tajikuta tuko na watu ambao ni wa relais communautaire ambao ndio wakipatia patia watu chanjo sijui ya kipindupindu. Kwa hiyo mtakwenda kuwasikiliza wenyewe ili msikie ni nini ambayo kinawakuta katika kazi na kuhusu hiyo chanjo yenyewe. Asante sana. Jambo mama.
Jambo,
Sijui kwa majina unaitwa nani?
mimi naitwa Mariette na Shobo Tatu.
Sijui unaishi sehemu gani?
Mimi kwa mbele nilikuwa naishi mwi Avenue Kitundu. Sepe kwa leo niko sinistré, niko mwa Avenue Membo.
Asante sana mama, nakuona ukivalia jezi ya watu wa afya. Sijui nini imetokea ili uvalie hivi jezi.
Tumevalia hili vazi kwa maana sisi première chose tuko wa relais communautaire wa centre de santé Etakasenga.
Ndiyo.
Wakubwa wa nchi wakajitahidi kusema kwamba tumeingiwa na janga kubwa la hii mafuriko ya maji. Maji yamechafuka vibaya, tumekunywa maji machafu sana. Kumbe wakaona inamaanisha hii chanjo wapatie watu kusudi ya ile kolera ikikuja isikuje kwa kasi. Ule atapata ile kolera, kolera itaweza kumpata, lakini itakuwa ya kiasi, haitakuwa ya kasi na haiwezi kumzuru zaidi.
Yani lengo lenu ni kwenda na ambia watu au watumie hiyo chanjo ili wasipatwe na magonjwa ya kolera au kipindupindu, si ndio?
Ndiyo tunawaambia watumie hii dawa, kwa maana wengi wanasema eske hatutapataka tena kolera. Tunawaambia hapana, tukome vaccine zinakuwaka miaka yote kwa watoto. Hii chanjo ya kolera ni kinga, haiwezi kusema kama hamtapataka tena ile kolera. Juu kolera ni bugonjwa, kila kitu ni bugonjwa. Juu ikikupata wewe mwenyewe kuwa na hii dawa mwili itakuwa ya kiasi, haitakuwa na kasi.
Sasa mama, tangia mwanzie kazi ya kwenda na maisha watu au kwenda na kupatia watu hiyo chanjo, je, mmeona ya kwamba watu wanafurahishwa na hii chanjo au je kuna watu ambao waendelea kukataa hii chanjo?
Kwa wakati wa mbele première dose watu walikuwa wachache sana. Hata walikamata hatua ya kuwafukuza watu na majiwe kuwakimbiza kabisa. Lakini deuxième dose watu walikuwa sensibilisés, wakawaambia hii ni kinga ya kolera, na kwa hii muda kwa leo watu wamepatikana wa kiasi, ambao wenyewe wakupata dawa wanakuwa ni wachache sana kushindia ambao wametumia dawa.
Sasa sijui kwa wale ambao wangali na mashaka kwa ajili ya hii dawa, hii chanjo ya kolera ya kipindupindu, sijui mnaweza kuwaeleza nini?
Wale waliokuwa na mashaka tungali tu tunaendelea kuwaonesha kama uwezekanavyo wajikaze nao wakie kupata ile chanjo, kwa maana kwa hii juma mwana mbili centre de santé wangali wataipana. Tunajua kama sisi kwa leo sisi wenyewe tuko mtere, hii ni dernier jour, hatutarudia tena.
Sijui na nyinyi ambao mnajikuta mkienda mnapatia watu hii chanjo, sijui kuna changamoto gani ambayo mnapata au matatizo au shida ambayo mnajikuta ndani ya hii kazi.
Tunaingia mwi kazi, wa kuingia mwi kazi hawezi kuwa mtu wa roho fupi, kwa maana kuko kwenye tunaingia mtere tunachambiwa, mko wa mwizi, mko mnatuletea madawa, hamtoye chakula, inamaanisha ni franga njo zinabaingiza mtere, njo maana mnakuya. Tangia tulikala miaka na miaka hatuyapataka hii vaccine. Leo inakuya kusema kama leo vaccine inakuya ya kolera inatokea wapi? Kumbe hii ni uongo wenu, mnapenda tu kumalizisha watu.
Mama, sasa neno la mwisho ambao unaweza kuambia hata serikali, hata wale watu ambao mnaenda kuwapatia chanjo, mnaweza kuambia nini kwa kumaliza?
Kwa mkumaza tutaweza kuambia, kwa maana tangia zamani sisi tunazaliwa tuko watoto wadogo, chanjo zilikuwa zikipitika, tunapata beba watoto ku vaccine na sisi peke tulizipataka. Sasa tatizo yenyewe kwa wako wanasema tangia wazaliwa hayawapataga chanjo ya kolera, lakini gisi tuko tunaendelea na njo gisi mambo yako yanabadilika. Kumbe ya muhimu kila mtu ingekuwa vema apate chanjo.
Nashukuru sana mama.
Haya, merci.